Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani.
I say fresh wa kwema.
Majina ni nani?
Senator Lameck bwana, Lameck Swine.
Kutoka kipande kipi da?
Natokea kipande cha Temeke.
Temeke.
Yeah.
Leo mnacheza dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad. Kwenu ni mchezo aina gani ikiwa leo mmededicate siku hii kwa Peodoh Zouzoua Pacome?
Utakuwa ni mchezo mmoja mzuri. Ukiangalia Yanga ni timu ambayo inapenda kucheza na Belouizdad ni timu ambayo inapenda kucheza. Ukiangalia falsafa za walimu wa pande zote mbili ni watu wa kupenda kucheza. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mmoja mzuri ambao utakuwa una advantage zaidi kwa Yanga kwa sababu tupo nyumbani na tunachohitaji sisi ni matokeo tu. Yaani hatuna matokeo mengine ambayo tunahitaji zaidi ya ushindi, si chini ya goli 3 kwenda juu.
Jana tunaona Ahly ameshinda, amejihakikishia pale pointi 9. Leo Yanga muingie kwa mbinu gani zaidi kutokana na mchezo wa kwanza mlipoteza dhidi ya CR Belouizdad? Mpira mliumia, lakini matokeo walipata wao.
Yaani kweli wakati mwingine mpira unakuwa ni mchezo wa kikatili. Unachokitarajia sicho ambacho unakwenda kukipata. Lakini tunashukuru jana pia ushindi wa Ahly, kwa maana kwamba Ahly alipopata ule ushindi pale ugenini maana yake amepata point 9. Sisi leo tukipata matokeo tutakuwa tuna point 8. Kwa hiyo maana yake mechi ya mwisho sisi tutakwenda kule, Ahly kwanza atakuwa anakwenda kurelax kwa maana kwamba tayari ameshakwenda katika kundi lake. Maana yake kwake yeye haitakuwa mechi tough sana, na hata zile figisu ambazo tumezoea kuona wakizifanya maana yake hawatazifanya sana kwa sababu tayari wameshajihakikishia kushinda jana ugenini. Lakini kama jana ugenini asingepata matokeo, maana yake mechi ya mwisho sisi ilikuwa ni lazima twende yani kwa kila aina ya mbinu ili tukapata matokeo. Lakini matokeo ya jana Ahly kwa kweli yametupa morali na sisi tufanye vizuri katika mchezo wa leo, ili tunapokwenda kule walau tukipata hata sare, hata tukimpiga basi tukaongoze kundi, lakini tutakuwa tuna uhakika wa kwenda kufuzu hatua inayofuata ya robo finali.
Sawa sawa. Pacome Zouzoua unatarajia nini kutoka kwake akiwa leo ndio mchezaji ambaye siku imedediketiwa kwake, lakini pia ni mchezaji ambaye tunaweza kusema kinara wa mabao kwenye CAF Champions League kutokana na ana mabao matatu, ambaye anamuongoza Sankara Karamoko kutoka ASEC Mimosas, tayari achezi CAF Champions League, ameshauzwa.
Ni matarajio mazuri. Ukiangalia wachezaji wote ambao Young Africans wamejaribu kuagea mechi wote wamefanya vizuri. Tukiangalia kwa Bakadei, tukiangalia kwa Aziz Ki, tukiangalia kwa Pacome leo. Pacome yani cha kwanza atakuwa hana pressure na mechi kwa sababu tayari ameshacheza sana hii michuano mikubwa barani Afrika, lakini pia itakuwa ndio njia sahihi kwake kuonyesha kwamba sasa mimi leo nakwenda kuibeba timu yangu mgongoni na kuipeleka hatua ambayo wananchi wanaitamani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ninachoamini kwamba Pacome atakuwa na mchezo mzuri, atacheza vizuri na pia tunaamini atapata matokeo. Pia katika kuchagiza pia tunatamani naye pia kwa leo apate walau hata goli 2. Itakuwa ni mzuka zaidi kwa wanayanga kwa sababu itakuwa ndio mzuka zaidi kutokana na wengi wameiweka ule mtindo wake wa nywele. Kwa hiyo kwake itakuwa ni furaha zaidi kwa siku ya leo.
Sawa sawa. Sasa katika kitu ambacho labda Young Africans mmejiwekea ilikuwa ni malengo CAF Champions League kucheza hatua ya makundi, tayari mmefika, mnataka msimu uliopita Yanga kwenye shirikisho waliweka kwamba wanataka kucheza wakafika mpaka fainali. Msimu huu mnajiona wapi Young Africans?
Malengo ya kwanza ilikuwa kucheza group stage. Hilo tayari tumeshalifanikisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia wale opponents wetu kwenye group stage watakuwa ni opponents wa aina gani. Lakini tunashukuru ni opponents ambao ukiwaangalia ni Yanga ambao anaweza kuamudu. Kwa hiyo malengo ya kwanza ilikuwa ni group stage. Lakini mara baada ya kufuzu kwenye hatua hii ya makundi tumeona kwamba kumbe ambao tuko nao kwenye group stage ni wenzetu ambao tunaweza kupimana nao uwezo. Kwa hiyo na matarajio kwamba tukishafika hatua hii, hatua za kwenda robo finali ni mechi ambazo ni za kimbinu zaidi. Na kama tutapata nafasi ya kuongoza kundi, manake tutaanzia away. Ukianzia away manake unakuwa unakwenda kurelax, kutafuta matokeo ambayo kwa kweli yatakuja kukubeba hapa nyumbani. Kwa hiyo all in all kwamba tunaombea tuongoze kundi ili tupange na opponent ambaye tukianza naye away, tukija nyumbani Naamini tutafika mbali, tutafika mbali.
Tunaweza tukaikutia Yanga imedondokea nusu finali.
Inawezekana inshallah na hata fainali.
Na wananchi wameikubali bwana Pacome Day. Beach ikiwa inaonekana na tayari baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamefika hapa Benjamin Mkapa. Mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Shwari kabisa. Jina ni nani?
Mimi naitwa Ibrahimu.
Ibrahim, naona bwana umeikubali Pacome Day, umeamua kuweka bridge.
Sahihi sahihi, tunamheshimisha jamaa Pacome, anajua yule, tunamheshimisha. Tunamheshimisha kwa sababu yule mtu hatari yule.
Kabla hapo ushawahi kuweka bridge?
Naam, nishawahi kuweka. Lakini hilo ndio nimeweka zaidi kwa sababu ya kumheshimisha yule mtu.
Mara ya kwanza ulikuwa zaidi hapo.
Ni kwa sijaweka, nimeweka kwa sababu ya Pacome.
Comment zipi ambazo umezipata mtaani kwako wakati unatoka? Na naona umevaa uzi wa Young Africans na umeweka beach. Najua umetoka mtaani mpaka kufika Benjamin Mkapa, maeneo mengi sana umefika.
Kila sehemu ananipongeza, kila sehemu napongeza, hongera Pacome, hongera Pacome. Cha msingi mwende mkafanye vizuri, tumhamasishe afanye vizuri zaidi. Yeah.
Unaona leo miguu ya Pacome ikienda kufanya maajabu zaidi?
Yule kawaida yake kufanya vizuri. Yule ana goli lake moja yule. Ana goli lake, yule mtu anamjua. Mpaka Al Ahly wenyewe anamjua. Dakika za mwisho aliwapiga goli mpaka likawa goli la wiki la kafu lile. Yeah, mpaka sasa hivi ndio kinara pale. Ambaye alikuwa anaongoza naye magoli alishaondoka. Sasa hivi yuko Ulaya, Sakalamoko. Sasa hivi yeye ndio kinara pale juu ya magoli.
Unategemea Pacome kwenda kuwania ufungaji bora kwenye CAF Champions League?
Si kawaida yetu kutoa mfungaji bora kafu. Inawezekana akawa yeye, kwa sababu si ni kawaida yetu kutoa mfungaji bora kafu. Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga sasa ambao wanakuja Benjamin Mkapa kuipa support timu yao, lakini pia leo ni siku ya Pacome Day, wengine wako hapa bado hawajafikiria kuweka bridge kama wewe vile ambavyo umeweka
Ambao hajaweka naambia kabisa akaweke sasa hivi, muda bado upo. Mechi saa 1 sasa saa ngapi? Saa 5. Muda bado upo, waje tushangilie kwa wingi, tuhamasishe timu yetu ili tuweze kupata pointi 3 kwa siku ya leo. Ni muhimu, ni muhimu leo kupata pointi 3 muhimu.
mpira, lakini una matokeo matatu: sare, kushinda pamoja na kupoteza kabisa. Ikitokea leo umepoteza na umepaka beach kama hivi, wewe unaipokea vipi?
Sidhani kama itatokea kupoteza mechi ya leo.
Kwa sababu unakuwa unakuja na matokeo yako.
Amina matokeo lazima nimfunge yule pale. Mimi siwezi kumwacha kwa sababu yale nifunga kule na mimi leo nyumbani kwangu namfunga. Kwa sababu mechi ya leo ni ya muhimu na mimi nishatega mabomu yangu. Hapa aweza katoka, nishatega mabomu ya nyuklia hapo. Kutoka vigumu sana yule mtu yule.
Mabomu gani tena?
Ya nyuklia atayaona baadaye hapa atalipuka. Atakuja kuyaona. Yule mtoto mdogo sana kwake, anacheza mpira wa kuvizia, sio kucheza mpira anavizia. Watu wajisahau ndo aende akafunge goli. Sasa mimi nishamjua falsafa yake yule. Nishamjua. Kwa ajiandae kuchukua magoli 3 au 4, au sio bana? Ila cha msingi leo pointi 3. Haijalishi na mfunga moja wala mbili au tatu. Cha msingi pointi 3 leo. Sijui unasemaje?
Tunakumbuka mchezo uliopita wakina Meziano, wakina Benguitu walifanya maajabu pale kwao.
Walifanya
Maajabu pale kwao, chuma tatu.
chuma 3. Sasa leo tunalipa. Leo tunazilipa hizo chuma 3 leo.
Leo unaiona safari ya Yanga kwenda robo finali moja kwa moja mechi ya leo.
Cha kwanza leo yani dushinda, haijalishi goli ngapi, kwa staili gani, kwa ngumi, kwa staili gani, ila leo ni ushindi wa goli 3. Ila baadaye mahesabu yatakuja baadaye, ila mechi ya leo dushinde tu.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.